So nimekutana na story ya huyu dada, hajaonyeshwa sura obviously. Alikuwa na confess kwamba bibi yake alimwachia nyoka, sasa hivi amechoka kumhudumia huyo nyoka. Huyu mdada ni mtu wa Kenya, Nairobi. Anasema baada ya mamake kufariki aliendaga kuishi na bibi yake, bibi yake mzaa mama. Wameishi vizuri tu, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi kutoka kwa bibi yake. Tangu yuko mdogo yani mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka bibi yake anafariki. Anasema alikuwa haruhusiwi kuingia chumbani kwa bibi yake wala kufanya usafi chumbani kwa bibi yake. Yaani atafanya usafi nyumba nzima, lakini chumbani kwa bibi yake alikuwa haruhusiwi kuingia. Na alikuwa anasikia sikia tetesi za majirani kwamba huyu bibi mchawi, bibi mchawi, lakini kila akimuuliza bibi yake, bibi yake anasema hamna, waongo tu hao, achana nao. Mpaka kuna siku bibi yake akaanza kuumwa. Alivyoumwa akawa amemwita yule msichana akamwambia, kuna kitu nataka nikuachie, naomba ufuate maagizo, maana usipofuata kitu kibaya kitatokea. Hiyo siku akamchukua akampeleka chumbani kwake, yani kwenyewe alikuwa haruhusiwi kuingia. Akamuonyesha bonge la nyoka chini ya kitanda cha huyo bibi. Yule bibi akamwambia, nakuachia huyu nyoka ili atakuwa anakulinda. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye, inabidi uwe unamlisha kila siku, hakikisha unamlisha huyo nyoka kila siku, na sehemu yoyote utakayokaa hakikisha uko naye. Ukihama nyumba ukaenda sehemu nyingine, hakikisha uko naye, ni usimwache sehemu yoyote. Basi huyo dada akawa amepokea, akamwambia huyu nyoka atakuwa anakulinda, kwa hiyo usijali, atakuwa anakulinda, afu ni kama nyoka ana wa bahati nzuri kwa wanavyosema. So alivyoachiwa maagizo vile, yule bibi akafariki. Kwa kazi ya kulisha yule nyoka ikawa imembakia yule dada. Akasema mwanzoni alikuwa anakamata panya chumbani, sehemu yoyote kwenye nyumba yao, analisha nyoka mpaka panya wote wakaisha kwenye nyumba. Baadaye sasa akaanza kuhangaika, anaita vijana mtaani, anawaambia naombeni nikanitafuteni panya, ila hawaambii sababu, anawaambia tu nitafuteni panya, mkileta nawapa pesa. Kwa ndo akawa anafanya hiyo kazi. Anasema baadaye, maana walikuwa wanaishi kijijini mwanzoni, baadaye akahamia mjini. Alivyohamia mjini, akawa anasema ni hajawahi kupata shida. Alipofika tu mjini kapata kazi hapo hapo, yani anapata favor kazini, watu wanampenda, yani ila tu shida hawezi kuleta mtu yeyote nyumbani, maana mazingira lazima yawe machafu ili panya waje apate chakula cha yule nyoka. Though wanakuja lakini hawatoshi, inabidi aagize watu wengine. Anasema yani anaishi maisha ya kujiisolate sana, kukaa peke yake peke yake, amechoka, yani akawa anawaza sijui amuue huyo nyoka. Akawa sasa yani anaelezea kwenye ile video. Akawa anawaza yani mfano nikimuua huyo nyoka, hizi kazi ninazozipata, hizi fedha ninazozipata zote zitaondoka au itakuwaje kwa.